Yuko
Huyo mtoto ni mtoto yeye ndiye amezaa.
Ajue amekataa kunipea mtoto wangu ni mimi.
Lete huyo mtoto kuanzia saa hii, nataka kuona huyo mtoto hapa kwanza.
Mtoto mwenyewe hata hatujui penye yako mama.
Lete mtoto.
Hadi sister yake anasema
Sema pali utanitolea mtoto wewe.
Ako.
Eh.
Ako wapi?
Mtoto ako wapi?
Mtoto wangu.
Namleta.
Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na tunakuja hapa kukuwa na maisha.
Tulia.
2 days, 2 days. Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Alikuwa anajua
Na Lamu nilikwambia.
Sielewi analia nini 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 babe.
Yaani wewe unajua vile umenimess. Hiyo pesa yote una hivi, unaka hivi juu ya pesa zangu.
Brian umenibo.
Mary.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
I'm sorry. I really feel your pain.
Aki bro.
Brian, one whole year.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto.
Si alikuwa ukuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wangemeet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Leo mwana nguvu na bado tu kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa, mimi niliwaambia kweli nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh fresh barida jamani. So hapa niko na Magi, kando na Magi niko na Yobra Brayo. Yaani nikitaja jina Brayo nahisi vibaya sana, ila ni hali ya maisha na tunazidi kupambana tuweze kufuata utaratibu, maana mimi nikijua nikiamua kufanya kitu fulani mambo inakuwa sheka kabisa. So kando na hivyo niko na Tony ambaye ni Newton. So na mbona unapenda kujiita Tony?
Yani watu wamenitambua kama Tony.
Newton, yani hawataki kustruggle.
Hawataki kustruggle.
Okay. Anyway, so niko hapa na mamake. By the way, mam, sijashika mama.
Shikamoo.
So mimi niko salama kabisa mam. So kwa kweli Mary mtoto wako nilivyokueleza mambo mengi sana, ila sijakwambia ni kitu gani ambacho kimefanya tumekuwa hapa, na nashukuru sana mama because wewe mwenyewe umeitikia wito wangu. Na by the way nilipokuambia namba nilitoa kwa Mary, na ni kitu ambacho kilikushangaza kama kwamba eti Mary yuko Kenya, si ni kweli?
Ni kweli.
So mama by the way cha kushangaza kweli mama mwenyewe hakuwa anajua kama Mary amefika Kenya. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi kiliniuma sana. Ila pia namuelewa Mary because pia amekuwa akipitia changamoto fulani ambazo ni mingi sana yeye mwenyewe, yani she's not on her state of mind. Can I put that way? Anyway, I don't know English bwana. Mimi niache bwana, mimi niache niwachuke bwana. Anyway, so Mary, mam, kwanza kabisa nashukuru kwa hapa. Na ningetamani sana nikubrief vile mambo mengi sana yame happen, na nikikuuliza huyu ni mtoto wako kweli, unamjua si ndio? Unamjua huyu Brayo?
Simfahamu vizuri.
Lakini kuna wakati ushaimwona labda?
Nilimuona wakati alikuja kuchukua mtoto.
Oh, huyo ndo alikuja
Huyo ndiye alichukua mtoto.
Mary, uliambiaje mamako?
Mimi hata
Okay, alipokuwa mam, ngoja nikuulize tena. Alipokuwa amekujia mtoto, alikuwa amekujia mtoto kama nani?
Alisema ametumwa na Mary ati yeye ndio baba mtoto.
So Mary hakuwa amekuinform kuwa anakujia mtoto?
Hakuniinform anything. Sikujua chochote.
So you decided to give the kid bila yeye kuinform?
Aliniinform Mary. Huyu akuja achukue mtoto. Na nikampea.
Bila kuuliza swali lolote. Anyway, Mary, you know Mary, usinyamaze. Mimi nataka Mary useme ukweli because huyu ni mama yako, si ndio? Na mimi ningetamani sana ufunguke kutoka moyoni mwako, umwambie kila kitu because ni vingi sana mamako hajui. Unaona sasa? Na pia singetamani uweke mamako kwenye situation ambayo sio nzuri, si ndio? Mam, kwa kweli najua kabisa tumekuambush na unafeel kuwa hauko sawa, si ndio?
Siko sawa kabisa.
So Because hata mtoto wako anakuja Kenya bila kujua, si ndio?
Sisikii vizuri hata kidogo. Hata aliwachanga kunipigia simu kitambo sana.
Unasemaje Tony?
Ninahuzunika juu alipewa 900,000 na hakuna kitu yote yenye ni
900,000.
Na kwani kuna shida?
900,000 iko wapi?
Hakuna shida, si pesa nawaambia iko.
Pesa iko wapi?
Sasa alafu kwani niwaulize?
Pesa yangu iko wapi wewe? Hata na regret sana vile nilikuwa nimekuaminia na pesa zangu hatutanisevia.
Kwani ulipea huyo mwanaume pesa ama yeye ndiye alikupea pesa? Sielewi kitu yenye inaendelea hapa.
Okay, ma'am, let me explain. You know, pia ni vizuri nikuelezee. Ma'am, huyu Mary alikuwa anapeana pesa kwa huyu 900,000. Just imagine hizo pesa zote ambazo alikuwa anampea.
Kuambia kila mtu.
Tutajia kwenye iko.
Hakuna mtu hatajua.
Useme kule pesa yangu iko.
Utatutajia kwenye pesa iko.
Hakuna mtu utaambia hii mambo.
Pesa yangu na mtoto wangu. Hata waheshimu mama yangu.
Yaani tunaseseka huku na wewe unapeana pesa kwa wanaume.
kwanza.
Ninaenda vibarua nalimia watu ndio tukule na wewe unapeana pesa kwa wanaume.
Mom, si hivyo.
Eh?
Mom, si hivyo. Unajua ni vile siku kuexplainia.
Unajua nini yangu iliharibika sim card. Nilikuwa nakutumia pesa alafu sim card yangu ikaharibika. So nikaona juu ninamtrust huyu mjinga ndo ataweza kunisevia pesa yangu. Alafu but nilikuwa nikwambie baadaye, ni vile sasa yeye ndo ningemuaccess kwa sababu nilikuwa najua ako na mtoto wangu.
Hapana, umefanya makosa kubwa sana. Umefanya makosa kubwa sana. Ungekuwa na njia ingine ya kuingia kwa hiyo maneno. Haungemtrust umpatie pesa na hata mimi simjui.
Pole ma, mimi hata na regret.
Eh.
Na regret sikukuwa najua napatia nani pesa yangu.
You know?
Sikukuwa najua na deal na mjinga sana hapa. Hata haizi sema kule pesa zangu ziko na mtoto wangu wako. Ningejua ningetumia mama yangu.
Yeah?
This whole time sis umekuwa ukimpea pesa hii yote.
Ningejua ningesolve issue nitumie mama yangu pesa yangu.
Na kwani shida iko wapi? Na ninawaambia pesa iko.
Ah, unafaa utaje kwenye hiyo pesa iko.
Pesa iko wapi mjinga huyu?
Huwezi sema tu
Hata
Uogopi
pesa iko.
Kwa nini?
laana wewe. Uogopi
Kwa nini?
Pesa iko wapi?
laana, umekula 900,000 ule mama hata haoni chakula.
Hata hujapatia hata sister yako.
Sijakula pesa.
Huogopi
Mbona mnasema
Pesa iko wapi?
laana hata ya
nimekula pesa?
Mzazi
900,000.
Mbona mnasema nimekula pesa?
iko wapi?
Brian, tuambie kule pesa yetu iko. Pesa yangu nashika.
Siko pesa. Sasa wewe shida
Ningejua ningetumia mama yangu, amekuwa akiteseka
Kama hujakula iko wapi?
pesa
Hebu
juu yako hapo na
iko.
tutajie.
hata una
Ndo iko
Pesa iko wapi?
Mama wenyewe hata
pepe.
Na nyinyi mnaongeaje kama watu wenye wajui kitu yenye wanafanya?
atashikwa na pressure.
Semeni pali pesa iko na uniambie hiyo
Nilipatia huyu pesa mam, nilikuwa nafikiria yes, najua mam, nilikuwa nimekuambia hiyo pesa lazima ni save juu ya nini, story ya kubuy shamba.
ulienda Saudia kusave pesa tununue shamba, tunaishi pali padogo sana, tunaishi kwa umaskini, na wewe unaenda kuchukua na pesa kupeana kwa wanaume.
Na mam, najua
Surely.
Mom.
Eh?
niliona una bank account na mi pia sina.
Yani that's what's breaking mom kusema ukweli.
Niliona vile mam, unajua nilifanya aje Lamu, lakini na regret. Ni vile niliona mi sina bank account na hiyo ni pesa mob na mam hana. So nika trust huyu fala nikifikiria ndo atanisevia pesa yangu vizuri, of which nimekuja kuregret.
Najua hapa kuna mzazi, najua hapa kuna mzazi lakini
Ningejua vizuri ningefungua bank account wewe.
Pesa
usianze hizo.
Ungejua kuna mzazi
unafaa utaje kwenye iko.
Tuheshimiane Mary.
ungekula hizo pesa.
Naheshimiana naye nini?
Na nijua hana heshima.
Ungejua kuna mzazi
Niheshimu.
Hauna heshima wewe.
ungefanya hivyo wewe.
Wewe nyamazeni haraka. Kwanza wewe mwenye ulipewa pesa nataka nyamaza.
Ukataze huyu
Wacha kupoint watu na mkono.
Acha kuongea.
Hapana, si kupoint.
Nyamaza kabisa.
Ni venye naongea.
Nyamaza.
Yeye venye naongea.
Nataka kujua kama hii pesa iko ama iko.
Kwani kumheshimu mimi na Mary nani anaongea vibaya?
Na si unyamaze, amesema unyamaze, nyamaza.
Unyamazishe mdomo na mambo nyamaze.
Mama ongea, mama ongea, mama ongea.
Mshenzi.
Wewe na unyamaze.
Mary, hiyo
Nataka nijue.
Nitakutusi vile nataka mpaka
mdomo yako si
Nyamaza Mary, makosa ilikuwa yako. Au kufikiria vile umetuacha hivi tutakaa hivyo milele aje? Na we ulikuwa umeenda kufanya kazi tupate pesa, kumbe ulikuwa umetorokea mwanaume alikuwa anakupea stress.
Mam, pole, hata sikuwa najua na deal
Au
Just imagine.
na
kujua kitu yenye ulienda kufanya Saudia?
So mom, nikuulize, huko unajua huyu alikuwa ameolewa?
Sijui, mimi sikujua alikuwa ameolewa na mtu kama huyu.
Alikuwa anakuambiaje?
Alikuwa ananiambia yeye anaishi kwake tu peke yake.
Mary, so ulikuwa unadanganya mom?
nilikuwa nimwambie ni vile sasa
Okay, what was the reason why? What was the reason ya yeye kumdanganya?
first of all ni juu relationship yangu na huyu ilikuwa a bit shaky. So singetaka kuintroduce mtu officially kwa mama yangu na najua already nilikuwa nimeona relationship yetu mali inaelekea, nilikuwa najua already tuko kwa nini ya kukosana. Na hata hii time yenye tulikuwa karibu kurudiana sikukuwa so sure 100%, but nilikuwa najua hii time yenye nitarudi Kenya I'll make everything official juu nilikuwa najua mama already nimesave pesa na nitakuintroduce.
Mary, Mary umenidisappoint sana, umenidisappoint.
Mom pole.
Maneno yoyote kama iko mbaya mtu analeta kwa mzazi. Mbona wewe ulidecide kufanya peke yako?
Mom pole.
Mbona hujafaulu sume yangu kwa mtihani?
Mom pole, sikuwa najua na deal na nani.
Kwa nini? Kwa nini? Kama ilikuwa na stress kwa kuishi kwako na huyu jamaa, ungeleta kwangu mimi kama mzazi ningesolve.
Mom pole, sikuwa najua na deal na nani.
You know, kwanza kando na hivyo mom, you know very very well mtoto alichukuliwa kwako nyumbani.
Alichukuliwa.
Ushaimwona?
Sijamuona, alisema anamleta baada ya wiki 2, hajamleta mpaka hivi sasa.
Bro, yako wapi mtoto
Sijui.
Wewe ulisema unarudisha.
wangu?
Si unaona sasa zile
Mtoto ako pande gani?
Mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu.
wiki nilikuwa nakwambia, mimi nikisema mtoto alichukuliwa baada ya wiki moja, si mnaona?
Hebu tulia, si
Si
So bro,
utulie.
mnaona?
Tulia basi.
ulikuwa unachukua mtoto.
Si unaona it's true mpaka madhe anajua ulikuwa
Nyamaza, si unyamaze.
Kwanza wewe
uchukue mtoto after one.
Hebu tutajie mahali mtoto wako.
unawezaje kuishi na mtoto wangu na sikujui? Maisha ya sasa unaishi na mtoto wangu na sikujui.
Mom, aki tafadhali usikasirike mom, tafadhali.
Tulia mama.
Kwanza nataka unyamaze mpaka ulete hizo pesa.
Na
Unaishi na mtoto wangu na sikujui na umezaa na yeye.
Kando na hivyo huyo mtoto hayuko.
mtoto wangu.
Huyo mtoto ni mtoto
Huyo mtoto
Ajue amekataa kunipea mtoto wangu ni mimi.
yeye ndiye amezaa. Lete huyo mtoto kuanzia saa hii, nataka kuona huyo mtoto hapa kwanza.
Ni mimi na nilidanganya mtoto wako na
Mtoto mwenyewe hata hatujui penye yako mama.
Lete mtoto.
Ako
hadi sister yake
Nitamleta mama.
wapi sahi?
anasema
Sema pali utanitolea mtoto wewe.
Ako wapi sahi?
Ako wapi?
Ako.
Ako wapi
Eh,
Ako
sahi?
mtoto ako wapi?
wapi?
Because
mtoto ako wapi?
mtoto wangu.
Sahi.
Namleta.
Ako
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako wapi? Sema kule
Utashinda umesema
mtoto ako wapi sasa?
mtoto wako.
utamleta, ako wapi?
Jibu maswali yangu, mtoto ako wapi?
Ako sawa penye yako.
Ako
Niambie
Ako wapi na
wapi?
mtoto ako wapi?
pesa?
Ako sawa.
Nakwambia huyu ni mjinga sana.
Eh, niambie pali mtoto ako.
Nitamleta mama.
Tony, nataka mchukue action kutokea saa hii, huyo mtoto aletwe hapa leo.
Mara moja unafaa utaje mahali mtoto wako.
Nitamleta.
Yes, na pesa zangu
Leo na
Toka
zote zenye zote
pesa leo.
hapa ukitoka
nilikupatia, hata
Ndio.
location yake.
kuniangalia na hiyo macho yako mbaya.
Eh.
Pesa yangu nataka.
Na Mary next time.
Nimekulea vizuri sana.
Hakuna next time, mom.
Na umenidisappoint.
Hakuna next time.
Kwa nini unafanya kitu kama hiyo?
Pole mom, nilikuwa
Na we ni mtu
Mom, yani kwa
nakwambia. Mom, mimi nilikuwa najua nikirudi Kenya.
umelelewa kwa familia ambayo tumelelewa naelewa sana. Tumehangaika. Wakati ulikuwa huko tulihope wewe utatuokoa hii maisha. Mimi ninaenda kulimia watu naona kula pesa na mtu kama huyu.
Mom, pole, sikuwa
Alafu nataka mtoto, nimesema leo. Nataka mtoto bila we, bila jua kuzama pale. Nataka mtoto.
Mpe mom, pole. Wewe unipatie mtoto wangu.
Bro, mtoto ako wapi?
Nitamleta.
Ako wapi?
Ako wapi mtoto wangu?
Tuambie mahali mtoto wako.
Mtoto ako wapi?
Yani just imagine, so ule danganya, ulienda kwa mamake Mary ukamdanganya tutarudisha mtoto siku after 2 weeks.
Unasikia naambiwa nilete mtoto wako wapi? Na mimi nilikuwa najua narudi Kenya, najua
Sikumdanganya.
Mtoto ako wapi?
Imagine, unajua kitu nashangaa sana ni ati huyu ndo aliendea mtoto. Si hivyo ndo alituambia? Alituambia Mary alimwachia mtoto yeye mwenyewe.
Aki nakwambia kuna kitu Brian anadanganya.
Sasa nashangaa sana ati mtoto alikuwa na mama Mary.
Bro, tuambie
Na amekuwa akisema
Brayo, we ni
ukweli.
amekuwa na sister yake.
muongo, we ni muongo. Kitu
Si ndio sister
Tuambie ukweli.
yako ukweli ni gani?
yako, mtoto wako wapi?
Tuambie
Yeah.
Mtoto wako sawa, mtoto wako
ukweli.
Ako sawa mama.
Wewe nataka mtoto, nataka mtoto leo.
Please, mom, please.
Leo hii nataka mtoto.
Yes.
Nataka mtoto.
Please mom, please.
Yes, alete mtoto wangu.
Oh yeah. Mom, please.
Nataka mtoto saa hii.
Tafadhali. Najua una hasira mom, please.
Yes.
Please.
Sasa
Nataka mtoto.
Ah.
mahali mtoto wako.
Sababu hakuna kitu ya maana ananielezea. Na kitu ya maana kwangu ni mtoto wangu, huyo ni mjukuu wangu wewe. Tony, nataka muandamane, muende mkaniletee mtoto hapa. Kama si hivyo nichukue hatua ingine.
Mara moja sasa hivi.
Ulete mtoto.
Just imagine huyu the funny thing huyu ako na mwanamke mwingine.
Ako na mwanamke mwingine.
Eh.
Ah, sina.
Bro, acha uongo mwingi.
Yes,
Ona sasa
Sina mwanamke mwingine.
ako na yeye.
utasema yuko.
So una mwanamke mwingine?
Na huyo ndo amepeleka pesa zangu zote hata
Sina mwanamke mwingine.
Una mwanamke mwingine uko
adabu.
Sina mwanamke mwingine.
Uko na yeye.
Hii pesa ulikuwa unapewa yote ulikuwa unakula
Nayo.
Wewe unajua aje?
na mwanamke mwingine.
Uko nayo.
Mimi najua hizo pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Mtoto wangu akufanyie kazi.
Hizo pesa ulikuwa unapeleka wapi zenye ulikuwa unatumiwa?
Eh? Wewe unajuaje niko na wewe?
Uko na wanawake hata
Mtoi yako,
Yes, uko na yeye.
si mmoja.
mtoi yako.
Uko na demu mwingine na
Maana umesahau wewe ni sister yangu.
We,
huko ndo umepeleka
Cheki
usiniite sister yako
pesa
mtoi yako.
mimi.
zangu zote.
Sister yako nani? Dadako nani? We.
Na useme kama ulificha mtoto wangu na huyo msichana
Umeniruka.
Dadako na hizo tabia zako.
wako mwenye unajiitisha hapa mama fua. Leta mtoto wangu na ulete pesa zangu.
Ukatuambia ako kwa dada yako, ndio dada yako.
Ah,
Mtoto wako wapi?
Haraka sana.
yuko mtoto.
Tuna adabu.
Mtoto wako ako.
Where is the money?
Ah, pesa iko, pesa iko nitampatia.
Pesa ziko wapi? Mtumie pesa zake. Iko wapi?
Pesa iko wapi?
Bro.
Si useme kwani iko wapi mali huwezi
Pesa iko wapi?
Nitakupatia.
sema?
Pesa iko wapi?
Kama iko kwa bank ama mali iko useme.
Tony, Tony, simamisha huyu mwanaume muende mkalete mtoto.
Pesa hapana.
Eh,
Simama.
Tuna
mtoto.
Simama.
tuambie mahali
Leta
Ala,
mtoto ako.
mtoto huu
Ngoja.
simama.
mjinga. Ulete mtoto wangu.
Mkalete mtoto pale mtoto yuko. Tunataka kuona huyo mtoto leo.
Na pesa zangu.
Bro.
Peleka mahali mtoi
Tony,
Ulete na
yako.
nataka kuona
usikose kuleta mtoto wangu hata na adabu.
Bro, unajua unajifanya sasa mpole sasa hivi.
Mtoi yako. Utashinda umetuambia tu ako poa.
Hata vile huyu mtu kuna kitu amefanya Lamu.
Mtoi yako.
Huyu mtu atuambie kule amepeleka mtoto na ona vile sasa hata vitu zimekuwa.
Mbona unajifanya mpole sasa? Mbona unajifanya mpole sasa? Eh?
Mtoi yako. Na usiniambie sahi ako poa mtoi yako.
Alete mtoto saizi ananyenyekea hata hizi ongea. Alete mtoto na alete pesa. Na useme before hata hivyo ulikuwa nakupeleka mochari. Saizi iko wapi? Iko wapi hiyo mochari? Wewe mwenyewe ulete, sio ndio
Nani alisema hivyo?
Wewe ndio ulisema.
ulisema? Sio uliniambia hivyo?
Wewe mwenyewe tu ndio ulisema.
Uniambie kama mtoto wangu pia umempeleka kwa hiyo mochari, unashindwa kusema na huyo mnyangarika mwenye ulikuwa naye kwa hiyo nyumba. Kama wewe ndio umeficha na yeye.
maneno mingi sitaki kusikia. Chukua hatua. Asaman, ulete mtoto.
Hebu kuja kuja, usijaribu kuenda na huko.
Mary, wewe tunadili na wewe baadaye.
Tunatoka na huku nje.
Tutadili na wewe baadaye. Kuna makosa umefanya kubwa sana. Hii kelele umeleta hapa ni wewe ndio umeleta hii kelele.
Tulia mama.
No, pole mam, nilikuwa nikwambie.
Tumia akili yako kabisa vizuri.
Sikuwa najua.
Brayo, ona mpaka tumeanza kuinvolve wazazi kwa vitu
Mom, I'm sorry. I'm sorry.
Sasa vitu
kama hizi.
I know umekasirika sana, but
amenifanyia.
Nimekasirika sana.
relax mom, tafadhali. Relax.
Sasa ona mam, lakini pole mam, nilikuwa nikwambie juu nilikuwa najua nikirudi vitu ziko sawa. Nilikuwa nikwambie mam, pole.
Hatujamalizana Mary. Hatujamalizana. Iwezi isha hivyo pole hapa.
Nilikuwa nikwambie mam, nilikuwa nikwambie mam.
Hatujamalizana. Pesa hakuna, mtoto hakuna.
Makosa ni ya ndugu yangu.
Just imagine alikuwa anakuambia amekununua shamba. Amesema ameenda kununua shamba jamani.
Nilikuwa najua mam, nimemtumia pesa, nilikuwa najua huyu mtu atanisevia, alafu nikuje nikwambie juu tulikuwa at least najua saizi amechange.
Mtu gani?
Nilikuwa najua amechange.
Mtu gani? Hujawahi hata kuleta kwangu mtu gani?
Nilikuwa nimlete mam.
Nani alikuambia unaokota huko unaleta?
Mam, nilikuwa nikwambie.
Hapana, hukufanya introduction.
Nilikuwa
Ungefanya introduction kwanza, alafu nimjue officially.
Tulia mam.
Makosa ni ya ndugu yangu.
Mam, nilikuwa nikwambie, mam.
Makosa ni ya ndugu yangu.
Nilikuwa nikwambie.
Just imagine unaacha mamako akiteseka kule analimia watu shamba huko na alafu unataka kumlipia chochote.
Mimi haki sikukuwa najua. Mimi nilikuwa najua huyu mtu amechange.
Just imagine unaenda Saudia
Aliniconvince amechange haki.
Kimapenzi.
Aliniambia amechange na naenda nilidecide kumtumia pesa juu najua ananisevia. So nikikuja Kenya najua tuko na pesa enough hadi hata nikikuja hata kuona mama at least sitakosa kitu ya kumpa.
Sasa umerudi, uko na pesa ngapi?
Mam, sina kitu hata hadi mtoto sina.
Hapana. Siwezi enda kulimia wewe ukule na ulikuwa umeenda kutafuta pesa.
Mam, pole.
Siwezi. Kwa nani utaenda kukaa? Kwa huyo mwanaume ama kwangu?
Mam, pole.
Kwa Brayo ana kwa.
Mam, pole.
Anyway, so
Ataenda kwa Brayo sababu alikula pesa na yeye hapana.
Brayo ana kwake. Brayo anaenda kwa nani?
Hapana mam, sasa naenda wapi kwa mjinga kama huyo?
Brayo ana kwake.
Ako kwake ni penye
mom, please
Mama, hata na regret.
anakaa ndiye atakaa.
relax mom, mom, tafadhali, mom.
Na regret juu hizo vitu zote zenye amenifanyia.
Tafadhali mom, relax. Tutaona vile tutasolve hii kitu please mom.
Aki mam, nisamehe tu mam, mi siwezi survive na hii yote bila wewe.
Najua una hasira please. Msamehe tu. Si kupenda kwake labda. Tutaona vile tutafanya tafadhali.
Wewe tu ndo utanisaidia mam.
Hebu kati bro niongelesha watu nione vile itakuwa please.
Aki mam, pole.